Haya jamani, leo tunaendelea na prank yetu ya mama yetu, tunampigia hapa. By the way, niko na Isha Ramadhan Makongoro.
Tuseme kabisa niko na mkwewe. Useme hivyo kama vile mtu wa kampuni za usafi za usafi.
Tunampigia hapa mama huyu hapa. Ngoja sasa leo uone kimbembe leo. Hii. Uone balaa. Balaa kwani dogo? Jamani, kwani muda wa kuswali tayari?
Sijui kama hapa na kwa hiyo kwenye vikoba.
Kwa kweli. Halo, salamu alaykum.
Waalaikum salam, kwema?
Kwema mama, shikamoo.
Marhaba, niambie.
Safi, unaendeleaje?
Alhamdulillah.
Sasa safi mama, hapa kuna habari njema. Niliitwa sehemu kwenye interview, nikawa nimekuja kufanya interview, nimepita. Kuna watu walikuwa na kampuni ilikuwa inataka mabango, niwatengenezee mabango, wana branch zao kama 10. Kwa hiyo hapa tumepita mamangu, Mwenyezi Mungu kajalia, na hiyo ina kama yani mabango yote na kama thamani ya milioni 20.
Hilo bunge la dini.
Ehe, ili umeona Mungu katuona mamangu, Mungu katuona.
Allah ana wepesi wake jamani, twende.
Ehe, sasa hapa wameniambiaje kwamba wewe una wazazi? Nikamwambia nao, wanakaa wapi? Magomeni. Wakasema mpigie mama yako ili tuthibitishe kweli, tusije tukakupa hela ukakimbia. Kwa hiyo nikamwambia mimi naye mama yangu. Kwa hiyo hapa nakupiga hapa naeka loud speaker hapa wakusikie, ndio unafanyiwa na interview. Watakuuliza tu huyu mtoto wako, basi wajibu hivyo. Mimi najua ushindi na kitu wewe.
Sawa.
Ushindi na kitu wewe.
Sasa mimi nitakuangushaje mwanangu? Najua kupata wewe ndio kupata mimi.
Haya basi hilo limeisha. Hawa hapa ongea nao mama, nakutegemea.
Haya mwanangu.
Hello.
Salamu alaikum.
I'm good, and you?
De?
I'm here to my name is Christine. I'm a CEO.
Tume wangu. Hiyo ya kwanza.
So I have some questions. I have some questions we want to know about your son. So,
Asante, nikujibu nini ndugu yangu? Mbona nichanganyia kama?
can you speak English, please?
Astaghfirullah.
Is that really your mom?
Yeah.
Hebu mpe mwanangu kwanza niongee naye.
Okay.
Mama.
Kwani hao wazungu?
Mama hawa wazungu hao, ongea na wewe. Wewe si uniambia uje, wewe si uniambia ulikuwa unafaulu shule au sio wewe?
Ongea nao nini na wewe? Na mimi shule nimeishia darasa la 4.
Kwa hiyo ulikuwa unanidanganya ulikuwa unafaulu.
Mimi naishia darasa la 4 tu mimi mwenzio.
Sikiliza wewe, lete ugai gai wote tupate kazi mama, milioni 20 tuiache kweli tuikose?
Nitaongea nao nini hao? Haiwezekani na tushinde.
Hatuwezi kushindwa mimi na kwa sababu
Hebu kwanza akinisalimia hapo sasa mimi nisemeje?
ehe, sema I'm fine.
I'm fine.
Sema fine.
I'm fine. Yaani akiniambiaje mimi nimwambie I'm fine.
Akikwambia chochote wewe sema I'm fine.
Ah.
Sawa sawa mama, usiniangushe, milioni 20 hela nyingi ujue.
Hatuiachi hiyo mwanangu, tunaiachaje?
Basi hilo limeisha. Basi hilo limeisha, haya malizana nayo.
Hello. Hello.
I'm fine.
Mama, da simu ilikata hapa rafiki yangu, samani. Sasa umesikia mamangu? Hapa wewe chochote atakachokwambia wewe waambie I'm fine, kwa sababu hicho ndio utajibu ili tupate hela.
Ndio na mimi ndio nilivyowajibu.
Ndio majibu hivyo hivyo. Haya basi ongea nao hapa. Fanya unapofanya bibi.
Niambia halo, nikamwambia I'm fine.
Basi kwa ufanye utakapofanya hapo mama, hela tupate milioni 20.
Haya.
Haya hapa ongea nao.
Hello, mom. Hello. Sorry, I think it's a network problem.
I'm fine.
So, we want to know about your son.
I'm fine.
What is really name?
I'm fine.
Do you really understand what I'm talking about?
I'm fine.
Oh my goodness.
Samahani kidogo, nipe mwanangu niongee naye.
We want to know something about your son. So just asking, what is really name?
Bosi, nipeni niongee na mwanangu bosi, nipe niongee na mwanangu bosi, eh?
You want to talk with your son?
Naomba niongee na mwanangu.
Okay.
Mama.
Eh bwana eh.
Eh.
Hilo dili ndugu yangu limekushinda.
Kwa nini?
Hawa waongee kitu chochote zaidi ya Kiingereza.
Eh.
Sasa niambie nifanye, maana ya fine ninaijibu mpaka naona inaisha vipi.
Mama.
Uko hapo hapo.
Mimi niko hapa, mimi hawa, ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi nimesogea kando, hawa wanadili na wewe tu. Mbona niangusha? Mama unashindwa.